Bwana, tunafahamu siku ya jana kwenye ukurasa wa kwake Vanessa, kwenye ukurasa wake wa Instagram alishare video akiwa na mpenzi wake. Huyu ni Rotimi mwenye asili ya Kinigeria lakini anaishi huko Marekani. Sasa kutokana na hichi ambacho amekishare Vanessa kwenye ukurasa wake, aliandika baby number 2, akaweka emoji za kama kushukuru, afu akaandika glory to God is a girl. Yani hapa anamaanisha anategemea kupata mtoto wa kike, na hata ukiangalia muonekano wake kidogo kama ana kitumbo hivi cha ujauzito. Sasa tunafahamu huyu Vanessa alikuwa kwenye penzi zito hapo kitambo pamoja na Jux, na Jux bado hajatuwekea mpenzi wake mpaka hivi sasa. Mara nyingi amekuwa akileta drama tu kama alivyokuwa na Huda yule wa Kenya, lakini mwisho wa siku Huda akaja kuongea, ile ilikuwa ni biashara tu. Sasa huenda bwana penzi la Vanessa na Jux bado halijatoka kwenye moyo wa Jux. Jux bwana kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na yeye bwana siku ya leo ameweka jambo hapa, jambo ambalo kidogo limeacha midomo wazi kwa watu wengi kujiuliza, Jux ana jambo gani ambalo anataka kulileta? Maana kaandika I'm speechless tomorrow, akaweka alama ya kopa, afu akaweka alama kama ana kiss vile, afu akaweka na mikono ikionyesha alama ya kopa pia kama upendo, afu akaandika saa 4 asubuhi katika time ya East Africa, yani Afrika Mashariki, kuna jambo pale. Sasa huenda kana chia project au kuna kitu anataka aongee kuhusiana na tukio ambalo limetokea siku ya jana kwa Vanessa. Maana tunakumbuka hata kipindi kile pia alitumia kama staili hiyo kwa kutoa ngoma yake nyingine ambayo aliongelea sana mahusiano na vitu vingine, lakini kwa hivi sasa hatujafahamu ni kitu gani ambacho Jux anakwenda kukileta kwa mashabiki. Lakini ukitazama vizuri kwa mwaka jana, kipindi ambacho Vanessa alikuwa anapata mtoto wa kwanza wa kiume na mpenzi wake Rotimi, pia huyu Jux aliachia wimbo ambao kidogo ulikuwa una utata hivi, ilionekana kama yuko lonely, mtu fulani ambaye anaguswa na mapenzi ambayo yanaendelea kwa upande wa pili. Sasa kwa hiki ambacho kinatokea tena kwa kipindi hichi ambacho Vanessa anategemea kupata mtoto wa kike tena, sasa Jux bwana ametangaza kesho kuna jambo kwenye YouTube. Hatujafahamu, huenda labda akatutangazia baby mama mpya wa kwake, au na yeye anategemea kupata mtoto, kwa hiyo kupitia YouTube akaamua kutoa taarifa hiyo. Hatujapata uhakika bado, lakini kile ambacho kinaendelea kwenye moyo wa Jux nadhani unaweza ukakifikiria hata wewe ni kitu gani. Basi hakikisha uko na sisi, na kwa siku ya kesho mida kama hiyo sitakuletea tena habari kama hii, na itakuwa ni poa zaidi tukiona Jux ana jambo gani. Je, ni wimbo, ni mapenzi mapya? Bwana, mambo ni mengi sana town. Huyo ndo Jux bwana. Hii ni Msasa Media, tukutane tena wakati mwingine. Msasa kisasa zaidi. Msasa.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi, kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi, you make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka the Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.